Nakwambiaga mambo ya mashamba ni hatari sana, na mambo ya mashamba unaweza kujikuta kwa shida, na wewe hata umeokoka, ukiwa wewe ni mzee wa kanisa, lakini bado mashamba itakuangusha. Kama mimi niliuzia mtu shamba yangu 10 million, wenye nilimuuzia milioni 10 huyu mtu akanilipa milioni 2. Venye alilipa milioni 2 mimi nikakula pesa. Sasa venye nilikula pesa, huyu mtu tukaandikishana title tukaweka kwa wakili. Sasa huyu mtu amefutwa kazi. Venye amefutwa kazi, title iko kwa wakili, mimi sina milioni 2 zake mbili za kumrudishia, na yeye hana milioni zangu nane za kunilipa. Sasa hata nyinyi wadau niwaulize kitu. Si sasa mtu anaweza kuona yule mtu ni mbaya ama anione mimi ni mbaya, lakini kusema ukweli ni yule mtu mwenye niliuzia shamba hakunilipa. So unaona hiyo pesa maybe ndio ulikuwa umetarajia kutoa title za kashamba kengine, mnakuja mnakwama nyote, wewe, wakili, mwenye kuuzia, mnakwama nyote, mnaanza makesi kotini. Kotini mkienda, wewe unaambiwa agreement inasema aje? In case you breach agreement urudishe pesa na ukate 10%. Sasa hata hiyo ya kukata ni ukweli utakata, lakini ya kurudisha hauna. Nakwambia shamba unaweza nunua na upatie watu title na mtu akuwe na title na hiyo shamba akuwe hawezi jenga. Kukuwe kuko na kamtu kengine kashamba pande ile kamekuja kakasema, na hii mpaka iko na shida, lazima turudishe. Unaona kulainisha hiyo mpaka, hiyo mpaka mtalainisha miaka 5. Ukienda kule kwa registrar, ile siku alikuwa atume DS wake kwa ground, hiyo siku kumenyesha hawakuji. Mnarudi tena kotini, mnasema mpewe date ingine. Mnapewa date ya kutoka leo miezi 5. Kitambo hiyo miezi 5 ifike, registrar naye ndiye huyo anaenda transfer. Sasa mnarudi square one, mkikaakaa koti ndizo hizo zimeenda recess. Haya, zikirudi mkikaakaa, jaji mwenye alikuwa na hiyo kesi amekuwa transferred ama anawindwa na nini na watu wa corruption. Sasa wacha nikwambie kitu, shamba sio kama zile kazi zingine za kawaida. Shamba si mkate. Shamba zinakuwa na mashida kibao. Hata unaweza kuwa umeokoka kabisa, haujaoa, si umeona mapasta wakiambia watu wanauzia mashamba, halafu unasikia mtu ametorokea South Africa. Shamba my friend ni wazimu. Mimi hata watu washida wakiongea mabaya yangu, mimi nitaendelea kufanya kazi zangu. Otherwise shamba ni moto wa kuotea mbali. Na nilikwambia aje, wewe kama huwa uko na pressure, eh? Wewe kwanza mtu wa diabetes, eh? Pressure sisi zinakuandamaga, eh? Sasa wewe kaa mbali na kazi ya kuuza mashamba, otherwise kitakuramba vibaya sana. Unajua kama wewe unasuffer hizo maugonjwa kali kali, eh? Mazishi yako usipochunga itakuwa ya next month, na tukufanyia harambee, na ulikuwa huku ukisema vyenye unauza mashamba. Sasa wewe Mungu akikujalia ukinunua shamba, wewe enda ujenge na uache kiherehere, na ujue Mungu anakupenda. Otherwise ukienda ukute shamba prime pahali penye haijajengwa iko na kesi huko, ni Comfort Homes iliuza. Eh? Wacha nikwambie kitu. Nyinyi kwanza, nyinyi some of you hamuendagi Christmas, hamuendagi kwenu, tunawajua sana, sababu ukijaribu kukanyaga huko anko yako ile paka atakufukuza nayo huko, utaona kivumbi huko. Ni Comfort Homes ilikuwa imeuza. Sasa ile kitu iko, mkuje tuwauzie mashamba na mjue mashamba inakuwa na mashida kibao, eh? Hamukusikia Uganda na Rwanda wakisema hawataweka reli yao kutoka Eldoret kwenda Malaba? Why? Sababu walisema Kenyans, Kenya kumejaa tu mambo ya makesi ya mashamba kutoka Malaba kwenda Eldoret ni Comfort Homes ilikuwa imeuza. Sasa mashamba inakuwa na mashida na mashida haijaanza na Kariuki. Mashida ilianza kitambo. Ukumbuke Habili aliuliwa na Kaini sababu ya shamba, na hii shamba dunia yote ilikuwa ya wao wawili. Kwanza tudeal na Kaini na Habili.